Ndugu zangu, tuwajue wa kimataifa, tuwajue waliotutengenezea umaskini. Yes, wa kimataifa ndio waliotutengenezea umaskini. Nitakuthibitishia, mimi ni mtu wa mambo kwa ushahidi. Ukituliza mihemko ukafanya research ninachokisema utagundua. Na kama ukiona nadanganya, please naomba unisahihishe na unipe ushahidi. Usiseme tu haiwezekani au usiseme tu hiyo sio, alafu hutoi alternative, hutoi mbadala wake. Hivyo sio vizuri, hivyo hatufundishani, kwa sababu mimi mwenyewe navifanyia research ninavyovisema. Mimi nimelelewa ki research research, nilikuwa siambiwi tu iko hivi iko hivi, nilikuwa naambiwa iko hivi, tunakwenda maabara tunafanya, iko hivi, naonyeshwa ushahidi. Ndivyo nilivyolelewa. Sijalelewa kwenye haya masomo ya kuongea ongea sana historia, uraia, mnaongea ongea tu. Mimi nimelelewa na PCM ambayo ni physics, chemistry, mathematics, jiografia pia umo umo. Kwa hiyo na hii dunia yetu ni PCM. Ukitoa science katika dunia yetu, dunia ina stuck, inasimama, kila kitu kinakuwa sifuri. Kwa hiyo unavyonisahihisha, please post hata kwenye Instagram ukinishutumu, mimi nitaupata huo ujumbe. Toa na alternative. Sasa ndugu zangu, umaskini ni sera. Yes, najua kuna watu wako kanisani wameshadanganywa kwamba umaskini ni laana. Mimi mwenyewe nimedanganywa hivyo mpaka juzi kati. Nikakutana na watu wakaniambia hapana, umaskini sio laana, umaskini ni sera. Nikatuliza miemko, nikaelekezwa, na mimi nakuelekeza hapa. Nitakupa mfano mzuri. Kuna ujambazi wa Marekani wameufanya kwa Iran, wanajigamba wazi wazi kwamba wameiba, wamechukua, wamepora fedha za Wairan. Kumbuka hizi ni fedha za serikali ya Iran ambazo inafanya biashara mbalimbali, inapata fedha, inawahudumia raia wake. Sasa hizi fedha Wamarekani wameshazipora, wameshafanya ujambazi, wamezichukua. Kwa hiyo ndani ya Iran maisha yatakuwa magumu. Je, Wairani waseme wamelaaniwa? Nakupa mfano, nitakuchezeshia hiyo video ya waziri wa hazina, sijui tuseme waziri wa fedha wa Marekani akijigamba walivyopora fedha za Wairan. Anajigamba kabisa yani kwamba wao ni wajanja, wamepora fedha za Wairan katika sehemu mbalimbali, kwenye sijui Bitcoin, kwenye uwekezaji mbalimbali wa Iran, wakazichukua ni za kwao. Je, maisha yakiwa magumu ndani ya Iran ni kosa la serikali ya Iran? Umaskini ni sera. Mtoto mdogo akizaliwa anakuta nyonyo ya mama yake imejaa maziwa tele, manake anakuta kila kitu kiko tayari. Huyo ni Mungu aliandaa hayo mambo. Na kama una imani, najua mnadanganywa sana huko makanisani. Na dili na makanisa, msikitini sionagi kuna shida. Shida ya Waislamu wanalazimishwa na Wakristo. Kuna baadhi ya Waislamu wana itikadi za Kikristo, wanapata shida sana. Kanisani ndo tumedanganywa sana kwamba umaskini ni laana. Mungu kabla hajamuumba mwanadamu au viumbe vyote, tunajua aliandaa riziki yao. Maana hivi viumbe wamekuja wamekuta kila kitu kipo. Sasa kuna kitu kinaitwa sera. Sera ni sheria za kumhalalisha mtu mwingine kuchukua riziki yako kama ya kwake. Sera za kimagharibi ambazo zinaoperate hapa nchini Tanzania ni mfumo wa sheria uliotengenezwa kumhalalisha mtu mwingine kuchukua riziki yako. Hiyo ndio maana ya sera, policy. Kwa unavyomwona Bakhresa na Mo na GSM na Kinazania, wale wanalindwa na sera, hawajabarikiwa kama unavyowaza wewe, unavyojazwa matango pori huko kanisani kwenu. Sera za China zinamlinda mtu wa chini kuliko akina Alibaba ambao wanajua kuwinda. Sisemi mimi, wananifundishaga wa Marekani. Dunia leo kujifunza ni rahisi sana. Wamarekani wanasemaje? Ni ngumu mjasiriamali wa Marekani kushindana na mjasiriamali wa China kwa sababu wajasiriamali wa China wanapata fedha isiyo na riba, mikopo isiyo na riba kutoka kwenye benki yao ya taifa. Watu ambao wanapataga mikopo yenye riba wala sio riba kubwa sana ni akina Alibaba, kwa sababu akina Alibaba wameshatanuka, ni wakubwa. Yaani Alibaba anaweza akaja Tanzania akakuta fursa, anaenda nyumbani atapewa mkopo lakini wenye riba nafuu ili kuja kuikaba ile riziki. Hiyo elimu nimeipata kwa Wamarekani wenyewe. Kwa nini Wamarekani, wajasiriamali wa Kimarekani hawawezi kushindana na wajasiriamali wa Kichina? Sasa nataka usikilize hii sentence ya Waziri wa hazina, waziri wa fedha wa Marekani akikiri namna gani wamefanya ujambazi. Tutumie lugha ngumu, tutumie lugha kali ili Watanzania mwelewe. Duniani raia wa kawaida tunafanya ujambazi na serikali zinafanya ujambazi. Msikilize huyu waziri wa fedha wa Marekani akikiri wanavyofanya ujambazi kwa nchi ya Iran.
We've frozen Iranian bank accounts.
After they started getting bombed by Iran.
Yes, but it was a big strategic failure on the financial side.
Big mistake. Big mistake. And you jumped right in.
And we jumped right in. And they've been very good partners. I believe that we have seized about $1 billion of their crypto. And just outright grabbed the wallets.
Just outright seized it.
Some of them may be like typing in right now and realize they might not have realized that their wallet had been grabbed. And we are working with our allies all over Europe to grab villas and houses and properties. And this is money that's stolen from the Iranian people.
But you've frozen the offshore accounts. I mean,
Umaskini ni sera. Matongopori ya umaskini ni laana. Wengi tumejazwa sana. Ushawahi kwenda kanisani ukaambiwa kemea laana za mababu zako? Like akina Kinjekitile walikuwa wamelaaniwa kupigana na Wajerumani. Kwa sababu ndio mababu zetu akina Kinjekitile, akina Mangi Mariale. Ndugu zangu, ukombozi wa fikra inabidi tuufanye kwa kina Gen Z na Generation A. Sisi kuongea na kina Millennial, kuongea na kina Generation X ni ngumu. Kwa sababu Generation X ni akina baba zetu. Sisi ni millennial. At least Gen Z unaweza kuongea nao kwa sababu Gen Z hawapendi uongee sana mambo kwa ushahidi. Unamwambia tu Gen Z, angalia walala nje wa Marekani, alafu angalia China. Gen Z anakuelewa, anaona da, maisha yako China, maisha yako Marekani. Gen Z, simu zenu mnazozinunua za mitumba zinatoka Uingereza, zinaibiwa Uingereza. Je, Uingereza na China bora wapi? Gen Z, Simba na Yanga wakicheza lazima kuna kuwaga na vurugu, watu wanaibiana. Nyie mnaonaga kwamba uhalifu wa sehemu za michezo unafanyikaga tu Afrika. Haya, Ufaransa usiku wa kuamkia leo mnajua kilichotokea. Ujambazi nchi nzima, watu wameibiana ibiana, maduka yamevunjwa vunjwa. Kisa sijui PSG kashinda. Sio kisa PSG kashinda, njaa. Yaani njaa zilizo London na Ufaransa Paris, kama sio mitandao ya kijamii tusingeamini. Nimewaambia hivi, dunia inahamia inarudi, sio inahamia, inarudi mashariki. China tayari amesha define in the way, ameshaonyesha njia. Nimalizie kwa kusema hivi, umaskini ni sera. Sera ni sheria inayomhalalishia mwingine kuchukua riziki yako. Twende kwa Trump sasa. Trump kila siku anabadilisha kauli zake dhidi ya Iran, kutoka kulazimisha mpaka kuja kuelewana. Mimi natumiaga neno udalali, na hichi nitakupa hichi, wewe utanipa hichi, nitakupa hichi, wewe utanipa hichi. Kutoka kwenye kulazimisha, atakuwa analazimisha kwenye microphone, lakini wakikutana mezani, military expert, wataalamu wa kivita ameshamwambia Trump kabisa wazi, Iran huiwezi, tutafute njia nyingine ya kumaliza hii vita, kwa kutumia nguvu hutaweza. Trump amefukuza wataalamu wa kijeshi wangapi? Wengi sana, wanaomwambia ukweli, hii vita huiwezi. Sasa Trump ana kauli nyingi sana za kujichanganya changanya, lakini hizi kauli zote zinatupa jibu lile lile ambalo nilisema hivi, inabidi Trump atafute kitu cha kupeleka Iran ili apate anachokitaka. Kama vile Trump inabidi atafute kitu aende nacho Urusi, Trump anabidi atafute kitu aende nacho China. Tumeshafika hapo. Sasa Trump amejigamba maneno mengi sana mazuri yanayoashiria kwamba hii vita inakwenda kuishia au tutapata ceasefire ya muda mrefu. Tumeshajua maneno mazuri ya Trump ni ya kuchezesha masoko ya hisa na bei ya mafuta. Wote wanaofuatilia hii vita kuanzia day one wameshajua hicho kitu. Kwa hiyo siko hapo kukuambia alichokisema Trump ni cha kweli. Tunajua Trump ni dalali na sifa kuu ya dalali ni uongo. Mimi na marafiki wengi sana madalali wananiambia yani kama kweli kuna moto siku ya mwisho basi wao ndo watachomwa. Yaani madalali wengi watachomwa. Kwa hiyo Trump ametoa maelezo mengi matamu, lakini Wairani wanasema anajisemesha mwenyewe. Waswahili wana msemo wao. Yaani yote aliyoongea Trump anajisemesha wenyewe, sio kwamba anaongea na Wairan. Trump anadai hivi, Iran lazima asiwe na mabomu ya nyuklia, afungue Hormuz, Kila kitu kiende kinavyotakiwa, sisi tutaachia zile meli tulizozishikilia, wakasalimie ndugu zao. Kaongea maneno kibao. Unajua watu wasiojua kuongea bali wanatenda, wanakuaga na kauli fupi fupi. Wairani wakasema huyu anajiongelesha. Sasa tuanze na kauli ya Trump kwanza, ambayo amejiongelesha mwenyewe, alafu tutakuja na majibu ya Iran. Iran must agree that they will never have a nuclear weapon or bomb. The Hormuz Strait must be immediately open, no tolls for unrestricted shipping traffic in both directions. All water mines, bombs, if any, will be terminated. We have removed through detonation numerous such mines with our great underwater mining minesweepers. Iran will complete the immediate removal and or detonation of any mines that are left, which will not be many. Ships caught in the strait due to our amazing and unprecedented naval blockade, which will now be lifted, may start the process of heading home. Say hello to their wives, husbands, parents, and families from me, your favorite president. The enriched material, sometimes referred to as nuclear dust, which is buried deep underground with virtual collapsed mountains caused by our powerful B-2 bomber attack 11 months ago, sitting on top of it, will be unearthed by the United States, which it is agreed is the only country along with China with the mechanical capability of doing so. In close coordination and conjunction with the Islamic Republic of Iran plus the International Atomic Energy Agency, and destroyed. No money will be exchanged until further notice. Other items of far less importance have been agreed to. I will be meeting now in the situation room to make it final determination. Thank you for your attention to this matter. President Donald J. Trump. Hiyo ndio kauli ambayo Trump amejisemesha mwenyewe, hajaongea na Wairan. Hawatamiliki bomu la nyuklia. Hormuz iwe wazi, hakuna malipo, na sisi tutatoa blockade yetu, na zile meli tulizozishikilia tutaziachilia. Ile nyuklia yenu tuliyoiharibu miezi 11 iliyopita tutakwenda kuitoa sisi na Wachina. Unaona hapo China imetajwa. Tunajua mipango mingi, sio mingi, mipango yote ya nyuklia ndani ya Iran inafanywa na Urusi, lakini Marekani haijamtaja Urusi hapo. Unaona eh? Kwa sababu Urusi ni strategic adversary wa Marekani. Kumtaja taja sana Urusi unampa kitu kama airtime eh? Kamtaja Mchina hapo. Kwa sababu okay, mwingine anaweza kusema China na Iran wanafanya biashara nyingi sana. China na Urusi wana ndio kwa sababu nuclear ya Iran ni project za Warusi. Kwa nini Trump asiwataje Warusi? Anyway, kajisemesha kajisemesha. Wairani wakajibu kifupi tu wakasema huyu anajichekesha huyu. Ngoja nikusomee maelezo ya Wairani. Jibu la kwanza ni ile hapo linasema Iran rejects US demands, says Washington has no right to dictate terms. Hiyo ya kwanza. Taarifa ya pili ikasema Iran official says President Trump's latest announcement reflects his wishes, not reality. Kwa Kiswahili chepesi, Trump anajiongelesha mwenyewe. Ndio Kiswahili chepesi unaweza kukiweka hapo, wishes and not reality. Maanake Trump anajisemesha kwenye akili yake, ndicho anachokitamani yeye na akili yake. Tumetoka kwenye kulazimisha, sababu ndio sifa kubwa ya superpower. Tuko kwenye maelewano, udalali, na nitakupa hichi, wewe niachie hichi. Beba kitu unapokwenda kwa Iran. Iran mkubwa tayari manake. Sasa ni kitu gani ambacho Trump anawaofa wa Iran chini kwa chini ambacho sisi hatukijui? Unajua raha ya siasa za magharibi ni za kingonjera ngonjera, kwa hiyo umbea utaupata pia. Sasa anachokiofa Trump ni hela ya ujenzi wa uharibifu aliofanya bilioni 300 ndio za ndani zinadai. Nikusomea hii taarifa. Breaking: the proposed US-Iran peace deal includes a 300 US dollar billion reconstruction fund for Iran per New York Times. Au New York Times ndo amebreak hii kitu. The program is being called an international Investment Fund, which the US would facilitate in the final deal. This comes as Iran demands repatriations to end the war. Ukirudi nyuma siku chache nyuma, na niliwapostia wanaonifuatilia, Trump alimshutumu Obama kwa kupakia mapesa mengi na kupeleka Iran, kwamba hayo mapesa ndiyo yaliyosaidia Iran, kwamba alikuwa katika hatua zake za mwisho za kumiliki bomu la nyuklia kwa msaada wa pesa ambazo Obama ndio alizipeleka kwa Wairan. Sijui unapata hiyo picha. Obama aliwapa Wairan pesa, ndio ilikuwa sera yake, na kile kipicha nikawa bahati nzuri kile kipicha ninacho. Unaona hichi kipicha hapa kinasemaje? Nikisome. Obama's Iran policy, pallets of cash, mapesa aliyapakia akapeleka. Trump's Iran policy, yeye anapiga tu. Nakumbuka Trump alikipost hichi. Obama's Iran deal sent tons of cash to fund nukes treason. Umeona? Alafu za ndani New York Times wanatuambia kwamba Trump inabidi aachie bilioni 300 za ujenzi wa uharibifu aliofanya. Sitaki kusema kwamba ni kweli au ni uongo, lakini hoja yangu mimi ni kutoka kwenye kulazimisha mpaka tuelewane. Iran kwangu mimi tayari ni mshindi. Apewe hizo fedha asipewe, lakini mpaka mnalazimisha mnachokitaka nyie. Kwa sababu sifa ya superpower kulazimisha anachokitaka yeye. Sasa kwa Iran haiwezekani kulazimisha. Kwangu mimi wa Iran ni washindi tayari. Msioamini subirini muone. Kwa hiyo kama Trump kauli zake bado ni za kuchezesha masoko ya hisa, bei ya mafuta, kulingana na tunaelekea kwenye, kwa wanasema mid-term election. Haya ndio siataki nchini kwetu. Kila muda mko kwenye siasa, siasa, siasa. Unajua raia ukiweka katika tension ya uchaguzi uchaguzi ndio inakuwa rahisi kuwaibia. Siasa za Marekani zimetengenezwa hivyo iwe rahisi kuwaibia raia wa Marekani, hata Ulaya. All the time watu mnawaza siasa tu, mtalijenga taifa saa ngapi? Iwe anadanganya, iwe hadanganyi, iwe ataivamia Iran, lakini mpaka hapa tulipofika Wamarekani hawako kwenye njia ya kukipata wanachokitaka. Kwa sababu tu ukiniambia Marekani ameshindwaje, mimi nitakujibu kifupi sana. Iran ingekuwa na makundi makundi kama hapa kwetu, ungekuta ishavunjika siku nyingi. Kwa sababu Trump kashakwambia alipeleka bunduki hazikuingia. Zile bunduki zingeingia tu, sasa hivi tungekuwa tunaongea kitu kingine. Yaani mapango yote na makombora yote ungekuta yashaharibiwa haribiwa yote. Ogopa kitu kinachoitwa demokrasia, kuwakatakata watu, demokrasia, uhuru. Kama mwanadamu wa kwanza, sijui binadamu, mwanadamu hakuwa na uhuru. Wewe unataka uhuru gani? Wewe omba chakula, uzaane, usubiri siku yako ya kufa. Unataka nini? Uhuru wa kufanyaje? Wa kubadilisha jinsia? Wa Tanzania tuwe na common sense, tuwe na akili ile simple akili tu kwamba binadamu anahitaji chakula, atulie, akue, azeeke, aondoke duniani. Hakuna kitu kinachoitwa uhuru. Freedom is illusion. Ni kitu kisicho, yani hakipo. Huhitaji uhuru, unahitaji chakula bas. Ukishapata chakula, maendeleo yote unayaleta wewe peke yako. Mtoto mdogo anayetambaa akishiba tu, angalia vitu anavyovitengeneza kulingana na uwezo wake wa akili wa muda huo. Sasa vuta picha, wewe ukiamka asubuhi huwazi tumbo, unachagua tu nile nini nikafanye kazi. Mchana umesikia njaa, nile nini niendelee na kazi, nimechoka nipumzike. Unafikiri waliojenga mnara wa Babeli ilikuwa ni ile, ilikuwa shibe? Hao wana sijui ma project ya kwenda mwezini sijui wapi huko. Kuna huyu mzee wa anga naye kapata ajali juzi, Jeff Bezos, roketi yake imelipuka, lakini anakuambia kila kitu kitaendelea tu. Watu wameshiba. Shibe ndiyo mwanzo wa maendeleo. Maendeleo sio yale unayoyaona Afrika Kusini na Kenya na Marekani. Maendeleo wewe ushibe, uya control mazingira yako, yakupe chakula, uyajenge hivyo. Freedom is an illusion. Kama uamini, njoo na tafsiri nyingine kwamba freedom, uhuru sio kitu cha kusadikika. Yaani kwanza ukiwa na hela unaweza kufanya kila kitu unavyotaka mwenyewe. Kama una tafsiri tofauti na ni bora zaidi kwa Watanzania, tupe tuishe. Turudi kwenye drone za Romania na Urusi. Unajua watu wa Ulaya kama watoto wadogo vile.
Ulishamuona mtoto mdogo anayechokoza ugomvi, anajua kabisa baba yake atakuja kumtetea au yani anaamini kwenye ubabe wa baba yake. Ndivyo Ulaya walivyo. Baada ya tukio la drone ndani ya nchi ya Romania kutokea, fasta aliyenyoshewa kidole ni Urusi. Balozi wa Urusi akaitwa kwenye wizara ya mambo ya nje ya Romania kwenda kueleza drone zao zinakujaje kuharibu Romania. Yeye akataka kwenda kwenye eneo la tukio ili akathibitishe kama hizo drone ni za Warusi kweli. Hakuonyeshwa huo ushahidi. Nionyesheni basi huo ushahidi kwamba hizi drone zimetoka kwangu. Hakuna. Baada ya kuzungusha maneno, wamekuja na jibu wenyewe. So wameona Marekani wala ajibu wala yani Marekani kama vile hajui kinachoendelea. Imebidi waje na ukweli wenyewe kwamba eti drone iliyopiga Romania ni ya wa Ukraine, ambayo kwa akili yao hii drone ilikuwa inakuja Romania alafu itoke Romania ndio iende Urusi, ili isionekane hii drone imetoka Ukraine. Yani hivi drone ikitoka Ukraine moja kwa moja kwenda Urusi, si itamkasirisha Putin? Putin ndo anaiharibu Ukraine. Lakini drone ikionekana imetoka Romania kwenda Urusi, maanake Warusi hawawezi kuivamia Romania kwa sababu Romania ni NATO. Ndio akili ya huyu jamaa anayekula mambo yetu, anayekula ya maungaunga, ndio akili yake. Sasa wanadai hivi, hii drone ndege za Romania zilikuwa zinaisindikiza wenyewe, wakijua kwamba hii drone itakatisha kona, yani itapita tu kwenye space ya Romania alafu itarudi Urusi. Unajua nikiongea sana kuna wengine watashindwa kunielewa. Ukraine anapakana na Romania. Kwa hii drone za Ukraine zikiingia Romania zitapita Black Sea, nimekuwekea kwenye ramani hapo utaona. Alafu zikipita Black Sea zinaingia Urusi kirahisi. Ndio akili ya wa Ukraine, naamini akili yao ndio hiyo. Kwa hiyo hizi drone zitaonekana hazijatoka kwa Zelensky moja kwa moja, bali zimetokea kwenye anga la Romania. Sasa baada ya haya maigizo yao kukataa, imebidi wakiri ukweli kwamba drone zilikuwa za Ukraine. Sasa kwa sababu wameshakiri, achana na ngonjera nyingi watakazo kuja nazo kwamba oh, zilikuwa za Urusi, Ukraine kazidirect kwa kwetu sijui na nini. Wewe elewa, hizi drone zilikuwa ni za wa Ukraine moja kwa moja. Tuanze na rais wa nchi alichokisema, halafu tutakwenda kwa wengine. Romanian president says the drone that crashed into a residential building in Galați was redirected into Romania by Ukraine air defenses. Huyo ni rais wa nchi, amekuja wazi akakiri hayo ni matatizo ya wa Ukraine wenyewe. Kumbuka tukio lilivyotokea, kidole moja kwa moja kilikwenda kwa Warusi. Usisahau Ukraine caused the drone incident in Romania, Romanian government. Serikali ya Romania imekiri kabisa tukio la drone ni la wa Ukraine. Romania escorted the drone through Romanian airspace with two F-16 jets, believing it was Ukrainian. The drone was Russian but was redirected because of Ukrainian air defenses. Drone za Warusi wa Ukraine wakazielekeza ziende Romania. Hapo unadanganywa. Drone za wa Ukraine wenyewe wamezilengesha Romania. Wewe elewa, drone za wa Ukraine wenyewe wamezilengesha Romania ili Marekani aingilie ugomvi kwamba NATO wetu amepigwa. Marekani uko wapi? Njoo tumvamie huyu Urusi tummalize faster. Sisi ni NATO, tuna nguvu kuliko Urusi. Ndio akili hawa na hawa watu wa Ulaya. Yaani kama vile hawana akili. Yaani kuna saa ukiwasikiliza watu wa Umoja wa Ulaya, yaani unahisi hivi watu wana akili kweli? Sasa tengeneza picha ni namna gani viongozi wa Ulaya walivyo wajinga katika kuwapigania raia wao. Kumbuka Ulaya ni koloni la Marekani, ndio maana wametengenezwa wawe wajinga wajinga hivyo. Sasa njoo kwenye mfumo wa kiuongozi wa nchi yetu. Yaani chukua ujinga wa Ulaya, hebu njoo nao kwenye mfumo wetu wa viongozi wetu, wakuu wetu wa mikoa, wakuu wetu wa wilaya, bungeni. Ni aina gani ya watu huwa tunapenda kuchaguliwa? Rais anaweza akakaa akaenda zake ITV akachagua waandishi wa habari, sijui watangazaji, Mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya. Njoo kwenye ubunge, tuna kina Baba Levo, tuna kina Babu Tale. Unajifunza nini? Yaani hebu angalia aina ya watu walio katika mfumo wetu wa kiuongozi. Nenda Ulaya. Ulaya na Marekani, mfumo wao wa kiuongozi ni kuweka watu ambao hawajui chochote ili wawe wepesi kuendeshwa kwa faida ya wale wamiliki wa hizo nchi. Sasa mfumo wa Ulaya na Marekani ndio tunaoletewa Tanzania. Tuliza miemko, fanya research aina ya viongozi tulionao nchini kwetu, sifa yao. Nenda Marekani, nenda Ulaya, utakuja kunishukuru. Nenda kwenye nchi zangu pendwa, Russia, Iran, China, mfumo wao viongozi wanachagua kwenye Bongo Flava, wanakwenda kwenye radio station, wanakwenda kwenye bar. Mara kulikuwa na mabishano ndani ya Marekani, kuna dada moja hivi muuza baa amewahi kwenda bungeni. Kumbuka kwa Marekani uongozi, yani siasa za Marekani ni hatari, ni hatari mpaka maporno star wanaruhusiwa it's okay. Je, tunahitaji mfumo wa kiuongozi wa Marekani kwamba mtu ambaye ni kiongozi ambaye anaongoza njia haijui njia? Like really? Tunaelekea kwenye script mpya. Usimlaumu Rais Samia, usilaumu walio bungeni, wameona fursa wakatoboa hapo hapo. Kwa ni sisi kubadilisha sera. Naona watu wanapiga kelele, umaskini ni laana. Hata mimi nilidanganywa hivyo makanisani. Umaskini ni sera. Mna viongozi wabovu kwa sababu ya mfumo mbovu. Kumbuka, mkoloni hakumchagua mtu ambaye anajua. Siku zote chawa wa mkoloni alikuwa ni mjinga, ili asiwaongoze wengine vizuri katika kumpindua mkoloni. Beba hiyo, alafu njoo kwa sasa. We need to change a lot of things. Tujiandae kubadilisha vitu vingi. Twende kwa Medvedev, amewajibuje watu wa Ulaya? Tumalizie. Huyu ni mkuu wa baraza la usalama wa Urusi akiwajibu watu wa Ulaya, wananchi wa Ulaya, akawaambia wazi wawe makini na viongozi wao wajinga. Citizens of EU countries, you should realize your authorities have unilaterally entered into a war with Russia. So be vigilant and don't be surprised by anything. The peaceful sleep is over, but you know who to ask why. Raia wa Umoja wa Ulaya, viongozi wenu wameshaingia katika vita na Urusi. Kama mlizoea utulivu na amani, hiyo imeisha, na mnajua wa kumuuliza ni nani. Ndio tafsiri ya mkuu wa baraza la usalama wa Urusi Medvedev akiwajibu watu wa Ulaya kwamba wawe makini kulingana na ujinga wa viongozi wao kuichokoza chokoza Urusi. Tunaelekea pazuri, lakini mpaka hawa viongozi wa Ulaya akili ziwakae vizuri ni swala la muda tu. Dunia inajizi iko kwenye transition, nguvu inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inatoka magharibi inarudi mashariki. Watanzania, maendeleo hayaletwi na wawekezaji. Maendeleo ni sisi wenyewe tutayaleta kwa kutengeneza benki yetu kama Wachina walivyo na benki yao ya kulinda ardhi yao, na sio kwenye huu mwavuli wa mwekezaji mzawa, mwekezaji asiye mzawa. Kama mwezi mmoja hivi waziri mkuu alikuwa anapiga kelele, wanaoitwa wawekezaji wazawa ni wageni wanapitisha hela zao. Nimekuambia leo hii nikiamka ukanikuta na likampuni la ujenzi la multibillion ni BlackRock. Mtaa wangu hautakiwi kutengenezwa eti na mwekezaji mzawa, tunatengeneza sisi wenyewe chini ya mwavuli wa JKT. JKT must be in charge of every single particle moving in our country. Yaani kuweka vipaving tu na vi concrete kwenye mitaa yetu, tunahitaji contractor wa sijui wapi. Tunahitaji JKT engineer aje atuelekeze, fanyeni hivi, fanyeni hivi, changanyeni mchanga hivi na hivi, tengenezeni barabara yenu. Tunahitaji hizo upembuzi yakinifu, simple tape measure. Ujinga niliojifunza pale Moshi Technical tu wa kudirect maji yaende huku, barabara yetu iwe hivi. Do we need sophisticated engineer? Ukitaka kuwaibia Wahadzabe, hakikisha wajitambui maisha yao yote. Huo ndio mfumo wa elimu tulionao, kuibiwa ibiwa tu. Mtaani kwangu ni kubovu, tunataka engineer kutoka mkoani under the umbrella of JKT aje atuelekeze. Hawa akina TANROADS ni wakufuta, wakina TANESCO ni wakufuta, sijui DAWASCO da nini, tuta systematically taratibu. Lakini kwanza mpaka ardhi itoke kwa central government. Unajua vita zote kiini ni ardhi.
Kwa sababu riziki ya binadamu mpaka leo na kesho inatoka ardhini. Tutafanya kila kitu, lakini ardhi ndiyo msingi mkuu wa upatikanaji wa riziki ya mwanadamu. Kwa hiyo unless ardhi haiuzwi, hakuna maendeleo Tanzania. Tutakwenda kule kwa South Africa, ndani ya nchi kuna nchi nyingine. Afu you come and fuck my mind kwamba eti Mandela was better than Nyerere. Kenya ugali umepanda bei, wameliharibu bunge. You come fuck my mind, Jomo Kenyatta alitengeneza msingi mzuri wa taifa lao. If you believe Mandela was better than Nyerere, nipe hizo sababu za Mandela kuwa bora zaidi ya Nyerere. Tanzania, maendeleo ni wewe. Maendeleo sio mwekezaji wa Kichina, wa Kirasha. No, we need just to learn the way and we gonna do by ourselves. Tuelimike, tusiwe wasomi.